Sasa tunaanza kazi, nitawaambia ni wakati wa kusimama.
Msafara wa Rais Dr. John Pombe Magufuli ndivyo unavyowasili mahali hapa tayari kwa ratiba ya shughuli ya leo ya uwekaji wa jiwe la msingi katika mradi wa kuzalisha umeme hapa katika mto Rufiji, umeme wa megawati 2115.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawasili eneo hili.
Shughuli ambayo imesubiriwa kwa muda wote. Ndivyo hivyo basi, hili ndilo gari lililombeba Rais Magufuli tayari kwa shughuli iliyo mbele yake kwa siku ya leo. Sogea mahali ambapo viongozi wanataraji kumpokea. Tayari wengine wamekwisha simama wakipunga mkono na bendera. Anayewasili hivi sasa ni mke wa rais, Mama Janet Magufuli, ndiye aliyetangulia. Mama Janet Magufuli ndiye aliyetangulia, na sasa msafara unaoingia ni ule uliombeba Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mama yetu amekwisha wasili naye kuja kushuhudia mambo yalivyo kwa siku ya leo. Hiyo ndio gari iliyombeba Rais Dr. John Magufuli. Ile ya kwanza ilikuwa imembeba mke wa rais Mama Janet Magufuli. Tayari gari hiyo ikielekezwa mahali ambapo anatakiwa kushukia na kupokelewa na waziri mkuu pamoja na viongozi mbalimbali ambao wapo mahali hapa. Naam, ndivyo ambavyo Rais Dr. John Pombe Magufuli anasalimiana sasa na viongozi mbalimbali, anasalimiana na naibu spika Tulia Ackson, anasalimiana na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, salimiana na viongozi mbalimbali ambao wapo mahali hapa kwa ajili ya kupokea mkuu wa majeshi General Mabeo, IGP Simon Sirro, viongozi mbalimbali wamekwisha kupanga hapo, salimiana na Tobias Andengenye, kamishina jenerali wa jeshi la zimamoto na uokoaji, na tayari anaelekea sasa jukwaa kuu. Na wapungia kwanza watu mbalimbali ambao wamejitokeza mahali hapa kushuhudia tukio hili la kihistoria, tukio la kihistoria kabisa. Kama kawaida yake, kwa moyo wake wa upendo anapita huku na kule, akiwapungia na kuwasalimu wananchi waliojitokeza mahali hapa kushuhudia uwekaji wa jiwe la msingi la mradi wa ujenzi wa uzalishaji umeme kutokana na maporomoko ya mto Rufiji. Umeme unaotarajiwa kuzalishwa ni megawati 2115. Anawapungia waheshimiwa mawaziri na viongozi wengine, na sasa anaelekea jukwaa kuu ili shughuli iweze kuanza rasmi. Pia kwenye jukwaa kuu salimiana na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Pwani Ramadhani Maneno na viongozi wengine mbalimbali. Huyu ni waziri wa nishati wa Misri, naye akisalimiana na mheshimiwa rais. Na sasa tuko tayari kwa ajili ya wimbo wa taifa.
Tukae. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukiendeleza ratiba yetu kwa jambo kubwa hili la mradi huu, niombe viongozi wa dini wakiwakilisha Wakristo na Waislamu waweze kutoa dua. Nikukaribishe Shekhe kwa ajili ya dua. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimepewa dakika moja au mbili kwa ajili ya dua, na hili jambo la kitaifa